Habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu upo salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo tuliokuandalia kwa habari mbalimbali. Jina langu ni Fatma Hassan. Idadi ya watu waliouawa katika shambulizi la risasi mjini Jerusalem imeongezeka hadi 6 baada ya shambulizi la leo asubuhi. Tupate taarifa kamili.
Hadi sasa watu 6 wameuawa na zaidi ya 10 kujeruhiwa kwenye shambulio la risasi lililotokea Ramot Junction kando ya kisiwa kikubwa cha kaskazini mwa Yerusalem leo asubuhi. Wafanyakazi wa dharura wa Israel Magen David Adom wamesema kuwa baadhi ya waathirika walipelekwa hospitalini wakiwa kwenye hali ya hatari, huku wengine wakipata majeraha madogo ikiwa ni pamoja na kuumia kutokana na vipande vya kioo. Shambulio hilo lilibainika kuhusisha washambuliaji waliokuwa na bunduki ya karo ya nyumbani na pia bastola. Walianza kufyatulia risasi abiria wakiwa kwenye basi na kituo cha kupokea abiria. Polisi wa Israel wamesema washambuliaji wawili walifika kwa gari na kufyatua risasi kwenye kituo cha basi. Taarifa zinasema maafisa wa usalama na raia waliwapiga risasi na kuwaua washambuliaji. Polisi wa Israel wamekaza ulinzi eneo hilo na kuanza uchunguzi wa kina kuangalia uwezekano wa vitisho vingine ikiwa ni pamoja na mabomu. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Israel, amesema haijawezekana kufahamika mara moja ni nani aliyetekeleza shambulio hilo, lakini kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas limewasifu wapiganaji wawili wa Kipalestina ambao linasema wamefanya shambulio hilo, lakini Hamas haijadai kuhusika. Islamic Jihad, kundi jingine la wanamgambo wa Kipalestina, pia lilipongeza shambulio hilo lakini halikudai kuhusika. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Waziri Mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko amesema jengo kuu la serikali ya Ukraine huko Kiev limepigwa kwa mara ya kwanza katika vita dhidi ya Urusi. Alisema paa la ghorofa la juu limeharibiwa huku takriban watu 4 wakiuawa akiwemo mtoto mchanga na mwanamke baada ya jengo la ghorofa 9 kugongwa katika wilaya ya Siverskyi. Jeshi la anga la Ukraine limesema zaidi ya ndege zisizo na rubani na makombora 800 yamezinduliwa na Urusi. Kati ya vifaa hivyo, makombora 9 na ndege zisizo na rubani 56 viliwashambulia maeneo 37 huku vifusi vingi vikidondoka katika maeneo 8 ikisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu. Rais Volodymyr Zelensky amesema mashambulio yamesababisha uharibifu katika miji ya Zaporizhia na Odessa pamoja na mikoa ya Sumy na Chernihiv. Mauaji kama haya ni uhalifu wa makusudi na jaribio la kurefusha vita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi limekiri kufanya shambulio hilo na kudai kuwa shambulio hilo limefanywa kwenye jengo la kijeshi, viwanda na miundombinu ya usafirishaji na kusababisha uharibifu wa silaha na vifaa vya kijeshi. Mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata kilogramu 33 na za dawa za kulevya aina mbalimbali wakiwemo raia wa Kimarekani wawili, mume na mke. Tupate taarifa kamili.
Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Aretas Lyimo akizungumza jijini Dar es Salaam amesema operesheni mbalimbali zilifanyika ambapo jijini Dar es Salaam walikamatwa watu watatu akiwemo raia wa Lebanon akiwa na kilogramu 2.443 za dawa za kulevya aina ya cocaine zikiingizwa kutoka nchini Brazil. Lyimo amesema mtu yeyote anayefanya biashara ya dawa za kulevya hatabaki salama kwa kuwa mamlaka imejipanga kukomesha uingizwaji na matumizi ya dawa za kulevya nchini ili kuhakikisha jamii ya Watanzania inakuwa salama.
Tunawaonya wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya kwamba hakuna atakayebaki salama bila kujali anajuana na nani na ukubwa wake ukoje, kutokana na kwamba yoyote hata kama ni mfanyabiashara mkubwa kiasi gani wa dawa za kulevya lazima tutamkamata ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii ya Watanzania na tunahakikisha kwamba dawa za kulevya nchini Tanzania zinaendelea kupungua.
Katika hatua nyingine, ameeleza kusikitishwa na baadhi ya watumishi wanaojihusisha na uingizaji wa dawa za kulevya, ambapo amesema waliwakamata wahandisi wakiwauzia watu biskuti zenye dawa za kulevya, hatua ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu jamii kwa kuwa bidhaa hizo hutumika pia kwa watoto.
Tuliowakamata ni wahandisi wameajiriwa kwenye kampuni binafsi tulizozitaja, na tuliwakuta wakisambaza hizo biskuti wakiwa nazo wanauza kwa watu mbalimbali, wakiwemo vijana wa vyuo, lakini pia vijana wa mtaani pamoja na wahandisi wenzao wanaofanya nao kazi. Kwa hiyo Watanzania wote tuungane, tuhakikishe kwamba watu kama hawa tunawapiga vita, kwa sababu wanaharibu watoto wa wenzao, wanaharibu vizazi vingine, lakini kizazi chao wanakilinda kuhakikisha kwamba hawatumii ile bidhaa ambayo wao wenyewe wanaitengeneza nyumbani kwao. Na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale wote ambao watajihusisha na biashara dawa za kulevya, lakini pia utengenezaji wa biskuti, ambapo imeonekana kama ndio njia rahisi sasa hivi ya kuweza kusambaza bangi kwa kutumia biskuti. Na tumeweka mikakati madhubuti kuhakikisha kwamba nchi nzima tutaanza kufuatilia wale wote wanaouza bidhaa hizi ili kuhakikisha kwamba tunazipima na kuona kama hazina viambata vyovyote vya dawa za kulevya. Kwa hiyo wasijiamini kwamba wanaweza wakafanya hiyo biashara bila kubainika. Na sasa hivi tunanunua vifaa vya kisasa ambavyo tutahakikisha kwamba tunazisambaza kwenye kanda zetu mbalimbali tulizozifungua katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba bidhaa zozote zinazotengenezwa kwa dawa za kulevya hazipati nafasi nchini Tanzania.
Mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amewasilisha ilani ya CCM 2025-2030 kwa wananchi wa Kwela kuwa dhamira ya kweli ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kuwaletea maendeleo kwa kuwasogezea huduma za jamii karibu zaidi na makazi yao kwa kujenga vituo vya afya, shule, skimu za umwagiliaji, ruzuku za mbolea kwa wakulima kutolewa na barabara za viwango kujengwa. Amewakumbusha wananchi kuwa CCM ndio chama pekee chenye rekodi ya utekelezaji na mipango inayotekelezeka na kuwa kura za ndio kwa Rais Samia Suluhu Hassan Oktoba 29 ndizo zitakazohakikisha safari ya maendeleo inaendelea kwa kasi zaidi.
Kwa kutambua changamoto ya usalama katika Ziwa Tanganyika ambayo kila kiongozi aliyepita wananchi waliielezea kwamba watu wanataka wavue kwa usalama, lakini kuna changamoto ya usalama ndani ya ziwa. Serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ilitoa boti mpya mbili za doria kwa ukanda wa Kalambo katika Ziwa Tanganyika, na sasa hali ya amani imetengamaa. Uongo kweli? Katika kuboresha eneo hilo la afya, tumedhamiria katika miaka 5 ijayo kujenga vituo vya afya vipya vitano, vituo vya afya vipya vitano. Lakini pia tumekusudia katika kuboresha elimu yetu kujenga sekondari mpya 5 na madarasa mapya 30.
Serikali imewataka makatibu wa kamati za halmashauri Tanzania bara kujiepusha na matumizi yasiyo salama ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa ajili ya usiri na usalama wa taarifa za vikao vya mamlaka za serikali za mitaa ili kuiwezesha kutekeleza mipango inayojadiliwa na kupitishwa. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Ni katika ufunguzi wa mafunzo ya management na itifaki za vikao na mikutano kwa makatibu wa kamati wa halmashauri za Tanzania bara yaliyoratibiwa na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania ambayo yanafanyika jijini Dodoma kwa muda wa siku 5. Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya naibu katibu mkuu utumishi, mkurugenzi uendelezaji rasilimali watu katika utumishi wa umma Leila Mavika ameeleza umuhimu wa kutunza usiri na usalama wa taarifa za vikao katika mamlaka za serikali za mitaa nchini.
Changamoto mlionayo ya uandishi usiofuata viwango, matumizi hafifu ya TEHAMA na wakati mwingine changamoto za kiitifaki na usimamizi wa taarifa, na ndiyo msingi wa wizara kushirikiana na Chuo cha Utumishi wa Umma kuona kwamba mnajengewa Uwezo katika kutekeleza majukumu yenu. Lakini pia mtapata mada ya kuhusu elimu ya usiri na usalama wa taarifa itakayotolewa na wataalam kutoka Ofisi ya Usalama wa Serikali kwa maana GSO ili kuimarisha ulinzi wa nyaraka za serikali.
Sababu za mafunzo hayo kutolewa kwa makatibu hao zinatajwa kuwa ni kutokana na mihutasari kutokidhi viwango kutokana na tafiti zilizofanywa, huku mwenyekiti wa Umoja wa Makatibu wa Vikao wa Halmashauri Tanzania Bara akiainisha changamoto zinazowakabili wanachama wa umoja huo.
Mafunzo haya ya management na itifaki za vikao na mikutano yamebuniwa mahususi kabisa ili kukidhi kiu ya makatibu wa vikao wa halmashauri kwa lengo la kuongeza uweledi wao katika maandalizi, uendeshaji na ufuatiliaji wa maamuzi ya vikao katika ngazi ya serikali za mitaa.
Tumeona vikao miutasari mingi inakuwa haina viwango, na kuna muda mwingine yanayojadiliwa pengine hayaingizwi kwenye miutasari ile, na muda mwingine yaliyojadiliwa muda mwingine unaona yanavuja, yanawafikia watu ambao sio walengwa. Lakini kuna changamoto pia ya viwango vya uandishi.
Tupate waraka mpya ambao utaelezea vitu mbalimbali kuhusu kada yetu ya katibu wa kamati, ikiwa sambamba na kuboreshewa na kupandishiwa viwango vya mshahara kama ambavyo imetokea kwa baadhi kwa kada zingine ikiwemo maafisa tawala na maafisa utumishi.
Kwa siku 5 za mafunzo hayo, makatibu hao watapata mafunzo ya mada mbalimbali ikiwamo uandishi wa mihutasari, maandalizi ya maazimio, matumizi ya tehama, elimu ya fedha na uwekezaji, uongozi binafsi na mbinu za kudhibiti hisia, pamoja na usiri na usalama wa taarifa za serikali. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM wametakiwa kufanya kampeni zenye ustaarabu na si zenye lugha ya matusi, bali waeleze mazuri yaliyofanywa na chama hicho. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Ndele Mwaselela wakati akizindua kampeni za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe na kuwaasa wanachama na wagombea katika wilaya hiyo kutokuwa chanzo cha lugha ya matusi wakiwa wanafanya kampeni zao.
Nawatakia kampeni njema na zenye ustaarabu. Msitukane watu, mwende mkatumie foala nzuri za mama zile, mwende mkaongee hoja, mwende mkaeleze mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, mwende mkawape faraja, nendeni mkawape matumaini, nendeni mkaoneshe matunda mema aliyofanya Mwantona.
Kwa upande wao wagombea wa Chama cha Mapinduzi akiwemo mgombea wa chama hicho wilaya ya Rungwe Anthony Mwantona ameeleza baadhi ya miradi ambayo imetekelezwa kwenye wilaya hiyo na kuwaomba wananchi waendelee kukiamini chama hicho.
Ushatekelezwa hapa mradi wa Mpandapanda tulipata milioni 508. Tukapata mradi mwingine wa maji milioni 9, milioni 904 kwa ajili ya Kikota. Ndugu zangu wa Kiwira, miradi iliyotekelezwa ni mingi mno ambayo ukiangalia kwa haraka haraka sio kitu cha kawaida. Mama Samia ameletea miradi ya kutosha.
Shukuru Mheshimiwa Rais aliendelea kuniamini. Aliponileta kwenye mawasiliano akaniambia huko huko tutaruka pamoja. Tunataka usikivu uliotukuka. Tunataka redio, tunataka kuhakikisha wananchi wanahabarishana maendeleo na kazi mbalimbali katika eneo la Rungwe. Hayo yote yamefanyiwa kazi na serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini chanzo ni mleta taarifa. Hongereni sana wana Rungwe kwa kutuletea jembe.
Salamu zao kwenu ni kuja kuwaambia kwamba kazi iliyobakia ni nyinyi wananchi wa wilaya ya Rungwe kuhakikisha kwamba tunatoa kura nyingi za kishindo kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatoa kura nyingi za kishindo kwa kaka yangu mgombea Anthony Mwantona. Tutoe kura nyingi za kishindo kwa waheshimiwa wagombea udiwani.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mamilioni ya wakazi wa London wanakabiliwa na changamoto kubwa ya usafiri kufuatia kuanza kwa mgomo wa siku 5 Wa wafanyakazi wa treni za chini ya ardhi ulioshuhudia vituo kadhaa vikifungwa na huduma muhimu kukwama. Mgomo huo ulianza jana Jumapili Septemba 7 na tayari umesababisha usumbufu mkubwa, huku shirika la usafiri la London likionya kuwa huduma zitakuwa chache mno au kutokuwepo kabisa wiki hii endapo mzozo huo hautapatiwa suluhu. Chama cha wafanyakazi cha RMT kimeitisha mgomo huo kikishinikiza nyongeza ya mishahara na mazingira bora ya kazi baada ya kukataa pendekezo la ongezeko la asilimia 3.4 lililotolewa na TfL. Madereva wa treni pamoja na wahandisi wa matengenezo pia walijiunga katika mgomo huo, hali iliyoongeza shinikizo kwa serikali na waajiri. Wazee mkoani Mara wameiomba serikali kuitungia sheria sera ya wazee ya mwaka 2013 ili wazee nchini waweze kuwa na sheria yao maalum itakayosaidia na kuwalinda pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili kulinda hali hiyo. Musa Makali anaarifu zaidi kutoka Mara.
Ni kama wasemavyo wao, uzee na kuzeeka haukwepeki.
Uzee na kuzeeka haukwepeki.
Wazee hao wanasema ni kwa miaka takriban 22 sasa toka kutungwa kwa sera hiyo, hivyo umefika muda mwafaka wa wazee nchini ambapo idadi yao inakadiriwa ni kati ya watu milioni 3.5 kuwa na sheria yao, jambo ambalo litasaidia kuboresha huduma kwa kundi hilo.
Sera ya Taifa ya Wazee ya mwaka 2003 toleo la mwaka 2024 itungiwe sheria ya wazee nchini. Sera hiyo ni ya muda mrefu, takribani miaka 22 sasa haijatungiwa sheria. Huu ni muda mwafaka wazee nchini zaidi ya milioni 3.5 wapatiwe sheria yao kamili.
Katika kikao hiki wazee wanaomba kuhusishwa katika vikao vya maamuzi pamoja na kuundwa kwa mabaraza ya vijiji, jambo ambalo mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi maelekezo akayatoa.
Tawala na timu yako, hakikisha mabaraza haya ya wazee yanafanyika katika ngazi zote za mkoa wa Mara na yafanyike kwa wakati na kwa mujibu wa miongozo iliyopo.
Na hapa baadhi ya wazee wanawasilisha changamoto zinazowakabili na ushauri kwa serikali hii ya mkoa wakautoa.
Kuna baadhi ya dawa ambazo unaambiwa hizi dawa hatuna, kanunue. Wewe mzee una miaka 70, hauna pension, hauna kipato chochote huko nyumbani.
Mahusiano yaliyo mema, tulete mahusiano mazuri, tusaidie wakurugenzi wetu hata madisi wetu, tuwashauri vizuri.
Ni mwaka wa uchaguzi, na sisi kama wazee tunatakiwa tuhubiri amani. Sisi ni mabalozi wa kuhubiri amani.
Kuhusu malalamiko ya upatikanaji na utolewaji wa huduma za afya kwao, mganga mkuu wa mkoa wa Mara Daktari Zablon Masatu hili akalitolea ufafanuzi.
Kama dawa ipo alafu haikutolewa tu kwa makusudi, sasa hiyo ni kesi nyingine ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba tuifuatilie.
Kutoka hapo ofisi ya mkuu wa mkoa hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya mifupa Muhimbili MOI imewataka watumishi wa taasisi hiyo kuendelea kutoa huduma zilizo bora zaidi kwa wateja wao ili waweze kupata kipato kitakachowawezesha kujitegemea. Tupate taarifa kamili.
Akifungua kikao cha pili cha baraza la sita la wafanyakazi wa MOI hapa jijini Dodoma, mwenyekiti huyo Dr. Marina Njelekela alisema
tukiweza kuwaridhisha wateja wetu tutapata wateja zaidi ambao watatuletea fedha zaidi. Kwa hiyo hiyo ina build kwenye another resolution ya kikao cha Arusha, tupunguze matumizi, tuongeze mapato ya taasisi towards kujitegemea.
Kwa upande wao, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo ya MOI Balozi Dr. Mpoki Ulisubisya akaweka wazi msisitizo uliotolewa juu ya utunzaji wa vitendea kazi ili vidumu kwa muda mrefu, huku makamu mwenyekiti wa TUGHE Taifa Dr. Jane Madete akiipongeza taasisi hiyo kwa kuzingatia vikao vya baraza la wafanyakazi na hivyo kuiwezesha MOI kukua kwa haraka.
Tunachokiangalia sasa ni kupunguza uwezekano wa matumizi mabaya ambayo inapelekea kifaa ambacho kingekaa miaka 10 kinakaa miaka 3 kimeharibika. Na vifaa vya kwetu kwa jinsi ambavyo mmekuwa mnasikia katika vyombo vya habari ni vya gharama ya juu sana. Tunapozungumzia masuala ya upasuaji kutumia akili unde, hivyo sio vitu vidogo.
Tumeona kabisa kwamba hata wafanyakazi wanakuwa na ari ya kufanya kazi kwa sababu wanaona kabisa kwamba ushirikishwaji upo kupitia baraza la wafanyakazi. Na chombo pekee ambacho kinaweza kikaleta ushirikishwaji wa hali ya juu ni baraza la wafanyakazi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka huu 2025, ndugu Ismail Ali Ussi ameweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Katerero, halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera, ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 500. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jackius Joakim kutoka mkoani Kagera.
Akizungumza na wananchi pamoja na viongozi waliojitokeza kulaki Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025 amesema kuwa wananchi wanatakiwa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwekeza katika elimu, jambo ambalo limeanza kuwapunguzia mwendo mrefu kwa wanafunzi waliokuwa wanatembea umbali wa kilomita 3 kwenda shule za jirani.
Na mimi kwa niaba ya wenzangu, kwa kweli tumekagua mradi huu wa shule, tumepitia nyaraka na taarifa zote na hakuna ubabaishaji wowote ambao umetekelezeka. Mwenge wa Uhuru umeridhia kuweza kuweka jiwe la msingi juu ya shule yetu ya sekondari. Leo hii Tanzania ilipofikia, hakuna kijiji chochote wala kata wala mtaa wowote ambao unakuta unakosa miundombinu ya sekta ya elimu, kwa sababu leo hii hakuna wananchi ambao wanaotembea zaidi ya kilomita 5 ama 2 kufuata huduma ya elimu. Leo hii umetembea muda mrefu, basi umetembea mita 500, umezidi mita 600 katika eneo ambalo kwenda kufuata huduma hii ya elimu, jambo ambalo kwa kweli limeenda kuonesha chachu ya mafanikio ya vijana wetu. Na ndio maana unapoenda kwenye takwimu za mafaulu kwa mwaka huu uliopita mwaka 2024, kwa kweli wenzetu wameweza kufaulu vizuri, ni kwa sababu ya upatikanaji wa miundombinu ya mizuri ya sekta hii ya elimu.
Wanafunzi wa shule sekondari Katerero waliokuwa wanasoma katika shule hiyo wamesema kuwa walikuwa wanatembea umbali mrefu, jambo ambalo lilikuwa linawafanya kushindwa baadhi ya masomo.
Katika shule ya Bujunangoma tulikuwa tunatembea muda mrefu, tulikuwa tunaamka saa 11:30 tunafika pale shuleni saa 1, na tulikuwa tunafika tumeshachoka. Kiukweli watoto wengi tuliokuwa tunatembea tunatoka kule tunaenda Bujunangoma, wengi tulikuwa tunafeli sababu ya ule mwendo.
Ni shule ya ufundi kwa mambo ya cherehani, urembo, makanika, kompyuta, pia na mambo ya library. Tutajifunza mambo mengi ambayo tunaweza kutusaidia kipindi tukimaliza form 4.
Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera umetembelea, umekagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 8 ya maendeleo ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3.03. Toka halmashauri ya wilaya Bukoba mkoani Kagera, Jackius Joakim, Channel 10.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa yetu ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan na sasa tupate nafasi ya kwenda kuziangaza habari za biashara na uchumi.